Na Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evira Patrick. Tarehe 15 mwezi wa tatu nilikuja hapa, nilikuwa naenda safari ya kwenda Brazil kwenda kucheza mpira wa miguu. Nimefanikisha, nimeenda, nimerudi salama, na pia nimejenga nyumba Bukoba la Misheni kwa hela hiyo hiyo ya mpira. Na hapa nilipo Jumanne naenda kununua kiwanja Bunju shule. Ninamshukuru aliyoleta hapa kanisa hili, anaitwa Eriki. Namshukuru sana. Kingine baba, nilivyokuwa kule Ulaya, mwanangu huyu yani walimchezea akawa anapata division 0.
Huyu hapo.
Sasa nimeenda shule, nimeambiwa kwamba atafukuzwa shule na ni shule ya vipaji, na kupata shule kule Bagamoyo ni shida sana, mpaka utoe hela nyingi sana ndo apate shule. Baba, nimekuja unisaidie, ni mtoto wangu wa kwanza, ila ananitesa sana.
Anapata division nini?
Kapata division 0, yani ni mtihani wa mwezi wa 4.
Okay, ni zero. Ukutoka zero naenda wapi? Unaenda moja. Hiyo ndio naenda kupata.
Asante.
So kila moja atashangaa mtu aliyokuwa zero amekujaje kuwa namba moja. So ndicho kinachoenda kutokea. So ukaenda Brazil ukasakata kapi
Yani nilisakata kama Messi. Sikuogopa kama nimeacha mume huku Malamba. Yani sikuogopa kama nimeacha mume Malamba. Nilisakata nikapata hela yangu, nikajenga nyumba Lemisheni Bukoba, na sasa hivi ninaenda kununua Jumanne, naenda kununua kiwanja Bunju shule. Kingine baba, nina mdogo wangu alizaa na mwanamke, ila nilipambana, anaishi Bukoba, nilipambana, ana watoto wadogo wawili, huyu miaka 2 na mwingine mwaka 1 ndo anaanza kutembea, ila nilipambana kumtoa kwa shangazi yangu ambaye alikuwa anataka kumfundisha uchawi. Nilimuiba baba, nikaja naye da. Na pili yule mwingine ambaye ni mdogo ndo nimetuma nauli 120,000 ili aingie Jumanne, na Jumapili nitakuja naye. Na pia baba, naomba uvunje connection ya shangazi yangu asimjue huyu mtoto, nataka nimlee.
Wewe unataka kurudi Brazil au unaenda wapi?
Hapa sasa hivi napambana na maisha yangu, nataka nijenge nimalize, nipate familia. Na baba, naomba nipate watoto mapacha kabla sijaingia kwenye nyumba yangu ya Bunju, nipate watoto mapacha. Nina mtoto mmoja mpaka sasa hivi, ila wadogo zangu wanaongeza watoto watano wa sita mpaka wadogo zangu.
Wewe usiogope, utaongeza zaidi. Utaongeza wa kutosha kama unawataka. Wapo. So siogope.
Asante.
Mungu akutendee.
Asante.
Nenda fanikiwe.
Asante.
Binti watakuja kuwaonesha siku moja, anatoa ushuhuda anasema naenda Brazil. Sasa hivi au hujapiga picha zako huko kwenye ndege au wapi? Au ulijisahau?
Nisahau.
Ulienda toka piga kwa Brazil, utakuja kutuletea. Mungu akubariki sana.
Naomba uvunje connection kwa sababu ananipigia kila siku simu.
Ameshakufa.
Asante.
Amen.
Amen.